Naitwa Buludoza ya Yesu. Hii leo nahitaji nizungumze na wanaume. Mtu ambaye unaamini wewe kweli ni mwanaume, ni baba wa familia, ni baba wa mke fulani. Mada yangu itajikita sana kuangalia misimamo na misingi thabiti ya wanaume ambao wamekuwa na misukosuko na changamoto nyingi kwenye ndoa. Nazungumza hivi au naongelea suala hili kwa sababu kwenye huduma nimekutana na wanaume wengi ambao wana changamoto kwenye ndoa zao. Nahitaji nikuchekeshe mfano. Wiki iliyopita nilikutana na mwanaume mmoja, baba fulani kanisani, akawa ananieleza shida yake. Aliniomba kwanza before, kabla ya hiyo wiki jana, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninahitaji kukutana na wewe tuzungumze, mimi na wewe tukiwa wawili. Nikamwambia okay. Ile wiki jana tukakutana, akawa ananiambia shida yake. Katika kunisimulia shida yake, akaniambia anachanganywa sana na mke wake, anaumizwa sana na mke wake. Akaniambia mke wangu hanipendi tena kwa sababu ya mambo ambayo yanayofanya yanajidhihirisha dhahiri shairi kwamba hanipendi. Kwa hiyo nimeamua kuachana naye. Nikamwambia huo ndio uamuzi ambao umeona sahihi wa kuachana naye? Je, unaona hilo ni suluhisho la tatizo lako? Au huoni kwamba maamuzi haya uliyoamua ya kutengana na mkeo baadaye yatakupa maumivu makali, kwa sababu baadaye kuna kitu kitaweza kukukumbusha? Nikamuuliza, una watoto? Akaniambia tuna watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Nikamwambia, hivi unadhani utamsahau mkeo kwa sababu ya maamuzi haya tuliyoyafanya leo, kwa sababu ya hasira? Nikamwambia, hivi unadhani kwamba hili ndilo linaweza kuwatenganisha milele? Kumbuka tayari mna watoto. Hawa watoto saa yoyote, wakati wowote wanaweza wakawaunganisha muwe kitu kimoja tena. Haleluya! Kwa hiyo nikajaribu kumuelewesha baadhi ya mambo. Nikaona kwamba kuna baadhi ya wanaume, mbali na changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye ndoa, bado hiko changamoto ya kutoelewa upande wako kama baba wa familia, kama kichwa cha familia, kama mwanaume kwa mwanamke fulani, nafasi yako. Lengo ni kutambua nafasi yako. Nafasi yako kwenye ndoa ni ipi? Nafasi yako kwa mkeo ni ipi? Shida si kupendwa. Nahitaji wakati mwingine wewe unayejiita mwanaume utambue maandiko yanaeleza nini, kumeandikwa nini kwenye maandiko. Anayestahili kupendwa sio wewe. Wewe ndio unatakiwa umpende mkeo. Mwanamke anachotakiwa ni kukutii tu. Sikiliza wewe ambaye ni mwanaume, ambaye ndoa yako ilikuwa inaelekea kuharibika kwa sababu unahisi mke wako hakupendi. Nafasi yako kwenye ndoa si kupendwa. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa upende, umpende mkeo, na mke wako anatakiwa hakutii. Ndicho ameandikiwa, mwanamke ni kumtii mumewe. Lakini kumbuka, mwanamke hawezi kukutii wakati wewe hujaonyesha upendo kwake. Mwanamke anahitaji kupendwa. Unapompenda ni rahisi kuonyesha utii mbele zako. Nashangaa kuna baadhi ya wanaume leo wanahitaji kubembelezwa sana, kudekezwa sana, kukaa wanashikwa shikwa na wanawake. Sikiliza, ukiona unaanza kuingia kwenye mtiririko wa aina hiyo, unahitaji kushikwashikwa, kukaa unabembelezwa bembelezwa. Mwanaume mwenye tabia hiyo, mimi nachohisi na nachofikiri na nachojua, wanaume wanaohitaji kukaa wanabembelezwa, wanadekezwa, wanashikwashikwa, wanabebwa bebwa mgongoni, sana sana hao ni watu wenye tabia ya ushoga. Ukiona mme wako anaanza tabia hiyo, anza kutafakari sana. Saa nyingine anaanza kubadilika kijinsia, ana matatizo ya kijinsia. Haleluya!
Ninazungumza mambo haya ili upate kujifunza, ili mke wako aweze kukutii. Unahitaji kumpenda kwanza. Sikiliza, mwanaume umetengenezwa kwa rafu material ili uwe mtu wa kazi. Ndio maana wakati mwingine ukijaribu kujiangalia sura yako imekomaa kama limao. Wewe umetengenezwa kwa rafu material kwa ajili ya kuchapa kazi ili upate kuheshimika kwenye jamii yako na kwenye ndoa yako. Hebu mkumbuke mwanamke Sara. Hakuweza kumuita Ibrahim my king, my lord hivi hivi tu. Sara ni mwanamke aliyemheshimu mmewe Ibrahim, ikafikia kiwango cha kumuita my king, my lord, kwa sababu Sara kila alivyokuwa akitazama nyuma ya mme wake anaona vitu adimu vilivyompamba mmewe, mara punda, mara farasi, mara dhahabu na kadhalika. Ikafikia hatua akasema, "You are my lord, my king." Akuonyesha huo utii kwa mme wake eti kisa amempenda sana, ni kwa sababu pengine ya vitu vilivyokuwa vimemzunguka. Sasa wewe wataka heshima, wataka kupendwa, una nini unachokimiliki? Una nini unachofanya kwa mkeo? Mwanamke ametengenezwa kwa matirio nzuri sana, na yeye ndiye anahitaji kupendwa na kudekezwa zaidi, kwa sababu ngozi yake hata ukijaribu kuishurutisha ni kama unamwangamiza. Ana ngozi laini, safi, nyororo, nzuri. Inaashiria wakati Mungu anamtengeneza alitumia matirio ambayo ni nzuri sana. Ndio maana anahitaji kuitwa majina yaliyo mazuri: Queen, adorable, beautiful. Haleluya! Mwenye nafasi ya kupendwa na kudekezwa ni mwanamke. Ndio maana wanawashangaa baadhi ya wachungaji, unakuta ameitwa msibani, kuna mwanaume fulani amefariki dunia, na anapoanza safari yake ya mazishi unakuta anasema bwana fulani ameimaliza safari yake. Sasa unajiuliza amemaliza safari yake vipi? Unapogeuka kumtazama mke wake na watoto waliobaki wanalia sana. Ukijaribu kuchunguza zaidi kinachowaumiza, unakuta mwanamke anadaiwa kwenye vikoba, watoto shule bado karo wanadaiwa. Kibaya zaidi, mwanamke yuko kwenye nyumba ya kupanga, alafu huku mchungaji anasema mwanaume huyu ameimaliza kazi, na anapotamka neno lile ndicho kilio kinapoongezeka zaidi, mwanamke anazidi kulia. Kinachomliza si kuumizwa na mume wake kumaliza kazi yake. Kinachomuumiza ni vipi atarejesha kwenye vikoba, ni vipi atasomesha watoto na maisha yake ataishije wakati ameachwa kwenye nyumba ya kupanga. Saa nyingine mwanaume huyo aliyefariki na kumwachia mke wake majukumu mazito hajaimaliza kazi yake. Mi huwa anasema hao wamekimbia majukumu. Rafiki yangu, wewe ambaye ni mwanaume, hebu tambua nafasi yako kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Hebu jaribu kuitumia nafasi ulionayo kwa ajili ya kutengeneza maisha ya baadaye kwa ajili ya familia yako. Imeandikwa kwenye Biblia kwamba mzazi mzuri ni yule anayeachia wanawe urithi. Sasa wewe leo ukifa ghafla, bahati mbaya umeondoka, familia yako umeiachia kitu gani? Acha kulalamika eti upendwe. Tafuta mke wako akutii, na mke wako ili akutii lazima kuwepo vitu fulani ambavyo ni adimu vimekuzunguka. Itambue nafasi yako ili uweze kurejesha heshima yako iliyopotea kwenye ndoa yako. Naitwa Buludoza ya Yesu. Mungu akubariki sana.